الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، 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 الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي استدعى من شاء من عباده إلى زيارة بيت العتيق، وسهل السالكين إلى هرمه مستوعد الطريق، وعلى الطاعين القبول، وهو بإيجاز الوعيد الخليق. فأقبلوا على تلك البقاع الطاهرة من كل بلد سحيق، وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. أحمده تعالى حمد الموقن آمن به وعرفه، واشكر على إدراك عشر ذي الحجة ويوم النحر وعرفة، واشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له، عظم بيته وشرفه، واشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالرحمة وبالرفعة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقواه، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، وافرحوا ببلوغ هذا العيد الجليل عيد الأضحى، فقد رفع الله قدره وأطهره وسماه يوم الحج الأكبر، وتبرأ فيه ممن أشرك به وكفر. فقال الله تعالى: وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فتبرؤوا ممن برأ الله منه وسيد البشر صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ضحوا ضحاياكم تقبل الله منكم يا أهل الإسلام، واذكروا اسم الله على ما رزقكم من البهيمة الأنعام، فأحيوا سنة أبيكم إبراهيم ونبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، وذلك بإهراق الدماء وطيبها نفسه. والأضحية سنة مؤكدة، أفضلها أكرمها من الأنعام وأسمنها، وتجزئ الشاة عن الرجل وأهل بيته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo tuko ndani ya siku kubwa, siku ya Eid al-Adha al-Mubarak, siku ambayo kwamba Waislamu kote ulimwenguni wamekusanyika katika Baitullah al-Atiq, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni kongwe, ambayo ni Baitullah al-Haram. Jana ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mahujaji wamekuwa katika Saidi ya Arafa, mlima wa Arafa, wakiwa wanatekeleza ibada kubwa ya haji aliyosema Rasulu sallallahu alaihi wasallama, alhajju Arafa, alhajju Arafa, alhajju Arafa. Alisema kwamba hija nguzo yake kubwa ni kusimama katika Arafa. Baada ya hapo wameelekea katika maeneo mengine katika sehemu za haji. Ndugu Waislamu, na huku ndugu Waislamu, jana tulikuwa tumefunga kwa ajili ibtighaa marudhati Allah subhanahu wa ta'ala, haithu qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye kwamba atakayefunga siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake ya mwaka huu na mwaka ujao. Kwa hivyo hizo ni fadhila ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia umma wake na ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunatoka ndani ya ibada tunaingia ndani ya ibada nyingine. Leo tuna ibada ambayo tumeifanya ya Eid al-Adha al-Mubarak. Baada ya kuswali tena tunaelekea katika ibada nyingine ambayo kwamba ni kuchinja. Ndugu Waislamu, Ibada ya kuchinja ni ibada adhimun ambayo kwamba tunafanya kwa ajili ya kutekeleza sunna ya nabii wetu Ibrahima alayhi salatu wassalam, pindi alipopata ndoto juu ya kumchinja mwana Ismail, basi akamchinja kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafadainahu bidhibhin adhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia fidia badala ya kumchinja mwanawe, basi akawa akampatia kondoo kwa ajili ya kumchinja badala ya kumchinja mwanawe. Kwa hivyo hii ni sunnatul muakkada, sunna ambayo kwamba imetiliwa nguvu sana kutokamana na sunna ya nabii wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislamu, ni lazima, ni bora Waislamu kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama atakum ar-rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu. Anampeni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achukueni, ni yale ambayo kwamba anayemkatazeni Rasul sallallahu alaihi wasallam tujiepusha nayo. Miongoni mwa sunna huda ambayo kwamba aliyotuachia Rasul sallallahu alaihi wasallam ni hii mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ndugu Waislamu, wanyama ambao kwamba wafaa wachinjwe ni wanyama ambao kwamba ni halali kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unaweza kumchinja ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo. Ni lazima unapochinja mnyama yule, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba idha dhabautum fa ahsinu dhibha, wakati mnapochinja fanyeni katika uzuri katika kuchinja, unoe kisu yako sawa sawa, ili utakapochinja usio kana kwamba unamwadhibu yule mnyama. Na baada ya kumchinja, baada ya kuchunwa, basi hiyo nyama ambayo kwamba utakayokuwa umechinja ama imetengenezwa ina migao mitatu. Mgao wa kwanza utakuwa wa kwako na familia, mgao wa pili utakuwa ni wa majirani, mgao wa tatu utakuwa na wale ambao kwamba hata wasiokuwa Waislamu kuwapatia nyama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na nyama zenu, lakini yanalu taqwa minkum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapata uchamungu ambao kwamba uko ndani yenu. Kwa hivyo watu tunachinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekupatia neema nyingi, na swali kama ulivyoswali, wanhar, na uchinje. Hiyo ndiyo sunna ambayo kwamba aliyotuelekeza nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kurefusha muda, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Idi zote mbili hakuacha kwa usia wa mama zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wada alisema, istausu bin nisai khaira, wahusieni wakina mama katika mambo ya kheri, kwa sababu wao wameumbwa kutokamana na ubavu uliopinda, na kama utang'ang'ana kuunyosha utauvunja, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia kama sisi mababa, sisi waleaji, tukae na wakina mama vizuri. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia upande wa kina mama, akasema kwamba ile siku ambayo kwamba alipelekwa katika Isra wal Miraj, aliona walio wengi sana katika motoni walikuwa wakina mama. Akauliza Jibril alayhi salatu wasalam, ni nini ambayo kwamba inafanya wamama wengi wako ndani ya moto? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wao wanakufuru neema ambayo kwamba waliopewa na ume zao. Yaani ni wepesi wa kukataa yale mazuri ambayo kwamba wanafanywa na waume zao pindi inapotokea tofauti yoyote katika tofauti za kinyumbani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba watoe swala kwa wingi, watoe istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, ili wapate kufaulu fi hadhi dunya wa fil akhirah, ili wapate kufaulu katika maisha haya duniani na maisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujue kwamba wakati wote tunaweza kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi iangalie ni nini ambayo kwamba umefanya kwa ajili ya dunia yako na akhira yako. Hapa duniani umeleta kwa ajili ya ibada, na ibada hii ndiyo itakayokufaa ama kunifaa mimi na wewe tutakapoondoka katika dunia hii. Kwa Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu atupe taufik na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minni innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa qiqna bit taqwa wal istiqama wa adna mujiba linadama innaka sami'un du'a rabbil alamin.